Kupanda kwa bei za mafuta nchini kumepokelewa kwa maoni tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali, huku wauzaji wa nishati wakikiri kuwa ongezeko hilo limetokana na mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Pamoja na hali hiyo, wameipongeza serikali ya Tanzania kwa hatua ya kutoa ruzuku ya shilingi 259 kwa kila lita ya dizeli ili kupunguza makali ya gharama kwa wananchi. Meneja wa nchi wa Mansuri Industries Limited, Dr. Sajadi Habibi Ray, amesema uamuzi huo wa serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan umechangia kudhibiti athari kwa sekta za usafirishaji na usafiri wa umma ambazo hutegemea zaidi dizeli. Ameeleza kuwa Tanzania imeendelea kuwa miongoni mwa nchi zenye unafuu wa mafuta katika ukanda wa Afrika Mashariki licha ya presha ya soko la dunia, huku mfumo wa kutangaza bei kila Jumatano ya kwanza ya mwezi ukiifanya nchi kuwa kiashiria muhimu cha mwenendo wa bei katika ukanda huo. Aidha, amewataka Watanzania kuendelea kuiunga mkono serikali wakati ikiendelea kutafuta njia za kupunguza athari za ongezeko hilo, huku wafanyabiashara wakiahidi kuendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha huduma za mafuta zinapatikana kwa utaratibu mzuri na bila upendeleo. Kwa mujibu wa bei mpya za Mei 2026 zilizotangazwa na EWURA, petroli Dar es Salaam itauzwa kwa shilingi 4115 kwa lita, dizeli shilingi 4248 na mafuta ya taa shilingi 4677 kwa lita.